Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special 4 U TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social.
Nikushukuru sana kwa karibu na Special 4 U TV. Ebwana, Drake adedicate albamu yake ya CLB kwa mwanadada Nadia Ntuli, lakini si huyo peke yake, amededicate pia kwa Mercedes Morris, ambapo baada ya watu kuona dedication hiyo wamejiuliza maswali mengi sana. Kwa nini? Imetokeaje? Huyu mwanadada Nadia Ntuli ni nani? Watu wameanza kumtafuta sana. Kwa kukujuza tu haraka haraka, mwanadada Nadia Ntuli ni rafiki mkubwa wa Drake na inasemekana walijuana miaka 7 iliyopita, ambapo tuweze kupiga mahesabu kutoka 2021 mpaka mwaka 2014 ama 13 hapo labda mwanzoni mwanzoni. So unaweza ukakuta miaka 7 iko hapo. Sasa mimi nimechovutiwa zaidi kuweza kukusogezea ni kutokana na mtu alikuwa hajulikani, lakini sasa kitu ambacho kimenivutia mimi ni kwa nini Drake ameamua kumdedicatea. Ni huo urafiki tu ama ni sababu zipi ambazo zimemvutia Drake kuweza kumposti huyo mwanadada? Na alimposti sana tu, alimposti kama siku 2 hivi baada ya kupata hiyo taarifa, aliposti sana. Lakini apart from that, pia kitu kingine ni hiyo dedication, kuweza kumdedicatea album nzima ya CLB, yani Certified Lover Boy, ni kitu ambacho ni cha upendo sana. Alafu huyo msanii ni msanii mkubwa sana, kama tunavyojua wote, Drake ni msanii mkubwa sana, na watu wengi wamejiuliza maswali mengi mengi mengi, lakini ukweli ni kwamba rafiki ya Drake alikuwa ni Nadia Ntuli pamoja na Mercedes Morris. Following the release of Certified Lover Boy, Drake has announced that his studio album is dedicated to Nadia Ntuli and Mercedes Morris, with 21 tracks on his sixth studio album CLB, include contribution from Jay-Z, Lil Wayne, Young Thug, Ty Dolla Sign and many more. Nadia Ntuli passed away earlier this year, 2021. Drake has just dedicated his album to her, and people are desperate to know what happened to the very loved Nadia Ntuli. Watu wamekuwa wakijiuliza sana maswali, ni kipi kimeweza kumtokea Nadia Ntuli? Watu wengi wameshindwa kujua, lakini ukweli ni kwamba inavyosemekana alifariki kwa kupitia ajali ya pikipiki huko Dubai. Sasa hicho kitu ni kitu kimojawapo ambacho nimekuletea, ambapo alifariki mwaka huu wa 2021. Lakini pia Nadia Ntuli was a UK model and friend of Drake who passed away earlier this year. Although there are source reports on her death, she is thought to have passed away in a motorcycle accident in Dubai. Baadhi ya watu wanasema kwamba Nadia Ntuli alikuwa ni model wa UK huko, lakini ukiangalia hata hilo jina Nadia Ntuli ni mtu kutoka TZ Tanzania, lakini ana uraia wa nchi mbili, Uingereza na Tanzania. Amini ni pointi, na watu wengi hawakuwa wanamfahamu, na hata ukiangalia katika mtandao wa Instagram hayupo, haipatikani habari yake yoyote. Ilikuwaje kwa mtu ambaye ni model alafu asipatikane katika mitandao ya kijamii? On the day that Nadia passed away, her friend Mange Kimambi posted a photo of Nadia holding her son. Siku ambayo Nadia alifariki dunia, ambayo ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, Mange Kimambi ambaye ni rafiki yake, walikuwa wanajuana sana, na hata ukitazama katika picha hizi hapa, hii picha mojawapo Mange Kimambi akiwa na yeye Nadia Ntuli, ambapo Mange Kimambi aliweza kuposti picha ambayo mwanae akiwa amebebwa na Nadia Ntuli na kuweza kuandika maneno ambayo yalikuwa yanasomekwa: "Oh Nadia, why you showered my son with kisses? The photos of you and Kenzo warm my heart to this day. OMG, what will your mom do? My heart aches for her. You are her entire world, her only child. Rest in peace, beautiful baby." Hayo ni maneno ambayo Mange Kimambi aliweza kuyaandika. Lakini pia Drake and Nadia have been friends for 7 years and supported each other throughout each other's careers. Drake said they lifted each other up and he still can't comprehend her passing. Yani Drake bado haamini kifo chake na amekuwa akiomboleza.
Kutokana na kile ambacho kinaendelea, na wamekuwa ni watu wa kuinuana kwenye moja mbili tatu kwenye career zao, talanta zao, lakini kile kitu ambacho wanakifanya wamekuwa ni watu wa kuinuana, huyu anamsaidia huyu, huyu anamsaidia huyu kwenye ups and down. Kwa kifupi naweza kusema vitu kama hivyo hapo. So Drake amekuwa ni mtu ambaye haamini kile ambacho kimetokea. Ni kwa nini Drake amededicate CLB to the model huyo? Drake has dedicated his new album to the model in an announcement wrote on his notes. Drake amededicate albamu yake ya CLB kwa mwanadada huyo kwa kuweza kuandika maelezo kama ifuatavyo: A contribution of toxic masculinity and acceptance of truth which is inevitably heartbreaking. Executive produced by me, Noah Forti, Shabib Oliver El Khatib and Noel Cadastre. Dedicated to Nadia Ntuli and Mercedes Morris, RP. Drake hicho ndicho alichokiandika. Kwa wale pia wasiofahamu Mercedes Morris alifariki kwa nini? Mercedes Morris was a popular Instagram model who was killed last weekend. Mwanzo wa mwezi wa 9 tu ulivyoanza ndipo alipofariki, ama mwisho wa mwezi wa 8 hapo ndipo alipofariki ya mwaka 2021. At this point in the investigation, it is not believed that there was a relationship between the suspect and the victim, Richmond Police spokesman LT Lowell Neinast told the New York Post in a statement. Kwa hiyo kinachosemekana baada ya kuuawa na huyo jamaa, lakini inasemekana kwamba hakuna chanzo chochote kinachosema kulikuwa na uhusiano baina ya mtuhumiwa na aliyefanyiwa tukio hilo, yani victim pamoja na suspect. Kwa hiyo kupitia hapa Special 4 U TV tunasema Bwana alitoa, Bwana alitoa. Watu hatukuwa tunamjua Nadia Ntuli, na kuna watu wachache labda walikuwa wanamfahamu Nadia Ntuli, na wengi labda baadhi walikuwa wanazungumza kuhusiana na Nadia Ntuli, lakini wengi wao, asilimia kubwa ya Watanzania hawakuwa wanamjua Nadia Ntuli mpaka mwisho alipofariki dunia, na Drake kusema kwamba ana dedicate albamu yake ya CLB kwa Nadia Ntuli na Mercedes Morris. Wewe maoni yako ni yapi? Unadhani ni kwa nini? Na wanasema kwamba Drake muda wote anaweza kushuka pia nchini Tanzania kama kwenda kutoa pole kwa mama yake Nadia Ntuli. Kwa nini mtu wa mwisho darasani na wa kwanza darasani ndio watu famous katika maisha? Na ukija kwenye maisha ya kawaida, kwa nini mtu tajiri na mtu masikini ndio watu maarufu sana katika maisha? Kwa nini hao wa katikati wako tu labda kifo kiweze kumuinua? Anaweza kawa anajulikana na tajiri, anaweza kawa anajulikana na maskini, lakini unaweza kukuta kuna kitu kimoja ndio kikaja kikamtambulisha, kumbe huyu alikuwa na umuhimu katika jamii. Tafakari hayo. Hivyo basi mimi nimeongea yangu hayo machache kupitia Special 4 U TV. Tunasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuseme bismillah kwa wote, tuseme amen. Na kushukuru sana.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama jackspecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Africa yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special 4 U TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia JMBASHA_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Nakushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.